Kwanza ni washukuru kwa nia yenu njema ya kutaka kutusaidia hapa Zanzibar, Unguja na Pemba. Na sisi mara zote tunakaribisha wadau kama nyinyi, kwa sababu serikali peke yake haiwezi kufanya kila kitu. Tunahitaji wadau wa private sector, wa madhehebu ya dini ili tusaidiane. Sasa kwa upande wako maeneo hayo mawili ya kupromote tourism na michezo ni maeneo makubwa sana na yanaweza yakachanganywa, yani michezo inakuwa sehemu ya utalii vile vile. Kwa sababu siku hizi hapa tumeanzisha Zanzibar Marathon, Zanzibar, watalii wanakuja na ambao hawajafika wanaona kwamba kuna hicho kitu. Kwa hiyo idea za michezo na utalii ni idea nzuri sana, na mimi ningependa uwe balozi wa Zanzibar pia, uwe balozi wa utalii wa Zanzibar, uweze kutusaidia katika kuitangaza Zanzibar, Unguja na Pemba ili tuweze kupata watalii wengi zaidi. Lakini tukushukuru kwa juhudi zako katika michezo. Hiyo kuanzisha ligi tu ni kitu kikubwa kwa vijana wetu wa kule Pemba kwa kuanzia. Nadhani inaweza ikapanuka zaidi, ikawa sio mpira wa miguu peke yake, kuna baskeli, kuna michezo ya aina nyingine.
Basketball, ehe.
Kwa hiyo hatimaye itakuwa umetusaidia katika michezo na katika utalii. Kwa hiyo nikushukuru kwa utayari wako na niwashukuru vijana wetu hawa kwa kuona umuhimu wa kukushawishi uje na huku. Asasi ni rafiki zetu wa siku nyingi, tunafahamiana na nafurahi kusikia kwamba mnataka kuingia kufanya biashara Zanzibar vile vile. Ni jambo zuri sana kwa sababu kweli sisi tuna hoteli 600 hapa. Lakini sasa kila kitu unaagiza, haipendezi. Tunataka tutengeneze ajira ndani ya nchi. Kwa hiyo lazima vitu vitengenezwe hapa.